Nipende tu kusema wakati nagombea mkoa huu niliwaambia Scholastica Kevela maneno kidogo, kazi kazi, mmeiona mjaiona? Asante. Nipende kushukuru uongozi wetu wa UWT Taifa, Mele Chatanda na Shomari, kwamba lazima niseme kwamba UWT ya mwaka ule, ya miaka ile ya kujifungia kwenye korido haina nafasi. Maagizo ni kwamba UWT lazima tushuke kwa wananchi, na sisi UWT mkoa tuko tayari kushuka, na huu ndio mwanzo watu. CCM oye! Niongelee, ukikutana na kina mama, akina mama sisi ndo walezi wa taifa hili, ndo mawaziri wakuu, ndo viongozi wa nchi hii. Wapendwa wa mama wenzangu, ndugu mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, ukatili unaendelea kwa kasi kubwa sana mkoani mwetu. Yawezekana akina mama tumesahau nafasi yetu. Tumekuwa bize kutafuta pesa, lakini tumesahau nafasi ya malezi kwa familia zetu. Ni wasihi wa kina mama wa mkoa wa Njombe turudi tukajae kwenye nafasi zetu pamoja na kutafuta uchumi, kwa sababu katika ziara yetu tuliibua vitu vingi sana vya ukatili huko, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ukatili huu hauko kwa kina mama kuwafanyi, kwa kina baba kuwafanyia kina mama tu, ukatili huko pande zote mbili. Tulienda kata ya Ramadhani tukaona mama mmoja amemfanyia ukatili baba mbaya sana, amemtelekezea vitoto vya miaka 2 3, yeye anazurura mtaani. Wakina mama tujae kwa nafasi yetu, tukalee watoto wetu. Nasikitisha sana tunapoharibu kizazi chetu, kwani UWT ijayo itakuwa haipo. Kwa hiyo tujae kwa nafasi zetu, tukalee watoto wetu. Nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Dr. Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nyingi anazozifanya. Wakina mama sisi ni viongozi. Mama mwenzetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaongoza pale juu. Kama anaongoza pale juu, na sisi tumsaidie kuongoza. Tutamsaidiaje kuongoza? Ni kuwajibika kwa nafasi tulio nayo. Kwa hiyo na sisi UWT tumeamua kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha mradi wa sabuni. Uwezo ukaongoza wananchi wenye njaa. Kwa hiyo mradi huu utatuwezesha kina mama wa Njombe, ni kwamba watu wote mlioko hapa, vijana na kina mama na kina baba, mtakuja kiwandani, mtajumua mche mmoja kwa shilingi 2500. Mtaani mche mmoja utaenda kuuza 3000. Kwa hiyo unaona hapo mama kuna ujasiriamali kwenye ofisi zetu za UWT mkoa. Acha kutembeza machungwa yanaoza, njoo chukua sabuni mkoani. Kiwanda hiki Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunategemea kiwe endelevu. Hatutaki kuanzisha miradi halafu inakufa mara moja. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, najua una haraka sana, unasafiri, lakini niongelee swala moja. Wamama tutunze amani. Tumsaidie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya. Ametuletea amani, Tanzania ameipeleka kimataifa zaidi. Unaweza usione umuhimu wa amani, angalia Sudani Kusini wanavyoana, angalia Urusi na Ukraine jinsi ambavyo wanauana. Sisi tuna amani kwa sababu ya kiongozi wetu namba moja, Samia Suluhu Hassan oye! Mengi hapo kwenye risala Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sijui niseme ni, lakini niliwiwa sana kuanzisha hicho kiwanda na leo ametimia, na kila sababu ya kumwambia Mungu asante, lakini kitakamilika kwa kauli yako Mheshimiwa mkuu wa mkoa.